Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema penzi ni kikozi, ukilificha sana ukalibana sana utajamba.
Unaweza ukafa kama halifichiki pembe la ng'ombe,
Halifichiki mwene meliona, halifichiki pembe la ng'ombe.
halifichiki pembe la ng'ombe. Nyonga kidogo, nyonga kidogo, nyonga kidogo, pembe la ng'ombe. Kwa maana yake mapenzi hayafichiki always.
Wema Sepetu alisema kwamba yeye hataki kumuonesha mpenzi wake, na hataki kumuonesha mpenzi wake kwa sababu mapenzi ya mitandaoni anasema yalikuwa na hasara nyingi sana kuliko faida.
Yep. Okay.
Kwa hiyo ndio maana sasa akasema hapana bwana, mimi tena kuwa namuonesha tena mpenzi wangu kwenye mitandao ya kijamii itanigharimu.
Yeah.
Ilishaga nigharimu, so sitaki tena iendelee kunigharimu.
Okay.
So nitamficha mpenzi wangu kwa gharama zozote, na mtu yoyote hawezi kufanikiwa kumuona mpenzi wangu.
Zile.
Lakini ameficha, mwisho wa siku ameamua afichue. E bwana, kumbe Danzaki yule ambaye alikuwa ni rubani, kumbe ilikula kwake bwana, alipigwa nje.
Ah. Okay. Ah, yule inaonekana alitolewa nje labda
Sasa alipeleka na posa sijui na nini nini.
mama si anataka kuleta posta, si alipeleka na kupeleka, labda kwa sababu Wema kusikia si alisema kwamba niliposikia rubani kasema fresh. Sasa tena anarudi kwenye mziki kwa wale wale ambao nataka niwakimbie.
Alisema kwamba aliposikia yule jamani rubani akasema fresh, lakini aliposema lakini sasa hivi nimeacha urubani naenda kwenye muziki, akasema hapana.
Nimeacha urudi. Nataka kwenye mziki. Kule kwa kina Diamond, kwa kina Ben Pol, kwa kina wasanii, yani hawa wasanii wetu. Akasema hapana.
E bwana, Wema Sepetu kazama tena kwenye mahusiano na kakijana kadogo tu. Hawa wanaitwa ndo sisi, damu inachemka.
Sio kama ni mkubwa huyo, eh?
Kaka kijana kadogo aka ndugu yangu aka.
Hata miaka 39.
Na kitu kaka kadogo hivyo aka. Alafu mimi nilipokaangalia kwa mara ya kwanza kazania Jux bwana.
Ka kidevudevu kimekaa vijux nini?
Kama Jux, unajua zile hadi macho nini unajua.
Na midomo midomo. Okay.
So lakini ni yanki fulani tu hivi, si mtu ambaye ameenda age.
Yep.
Na watu wakiona hivi sasa, ndio maana kwenye comment watu wanasema kwamba Wema Sepetu, kwa nini unachukua kijana mdogo? Kwa nini usiwe kama Zari kuchukua mtu ambaye kidogo amekuzidi umri, unajua zile.
Kaenda huko. Okay.
Lakini hawa ambao mnafanana nao miaka au ni mdogo kwako, inakuwa ni shida. Ndio mapenzi ya dumu, kwa sababu bado wanakuwa na mambo mengi.
Mastaa wa kibongo anakuambia uzee, ujana umemalizia kwa wengine, uzee ndio unataka uje nifie, uzee umefanyaje? Wanasemagaje?
Kwamba ulikula na nani ujana unimalizie mimi.
Ujana, alafu uzee unataka unimalizie mimi. Kwa maana
Alafu najua wanakuwa labda wanaona kwamba wakichukuliwa na watu ambao wameenda umri wanazeeshwa.
Yeah, na yeye pia anaonekana pia umri umeenda. Kwa hiyo inabidi achukue chali chali ile aendelee kuonekana yeye ni chali, ni mdogo.
Na chali unaona.
Kwa hiyo maana yake wanakuwa wanaepuka vitu hivyo. Lakini sasa useme na hawa wakubwa pia kumpata mbee yuko fresh, hana familia yake. Unajua sometimes unaweza kuwa pia unatamani kuwa na mkubwa, lakini wengi wao wanakuwa kwenye ndoa, kwenye familia zao.
Wengi wanakuwa na familia.
Basi hadi uchukue
Makubwa unayapata ambao yanapatikana ni yale mahuni mahuni.
ya wazee wale wahuni wapo. Mzee unakuta miaka hata miaka 56 lakini hatari sana.
Ni muhuni.
Vipi, shuka hapo, inakuja kucheck mara moja hapo. Yaani ni mzee lakini Mswahili hivi. Kwa hiyo unajikuta pia bora uwe na kijana kuliko yule mzee, kwa sababu yule mzee anaweza kupiga mara moja akapita zake hivi. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na vijana.
Kweli.
Sometimes vijana wanasema kwamba bado wana nguvu nyingi.
Sasa kwa kweli hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba ila jamani, tuongee tu kweli, Wema ilikuwa ni zamani, sasa hivi kashachunda. Huyu mwingine anasema kwamba kwa sasa hivi ni mbaya au? Kwa sasa kwamba kabisa, yani sasa hivi ni mbaya mno. Mwingine anasema kwamba kabisa video kama hii ingetikisa mtandao, lakini sasa hivi kama msiba wa shoga yangu tu.
Kwa sasa hivi kwamba ingekuwa ni zamani video kama hizo zingesambaa sana, zingeongelewa.
Ingetikisa mtandao. Anasema sasa hivi kama msiba wa shoga yake tu. Kwa sasa kwamba yani sasa hivi ni utopolo mtupu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuna time natamani niwe huyo jamaa, sema tu nisiwe na kipara. Kwamba kuna time anatamani awe ndo yeye,
Kama huyu mshikaji huyu ambaye yuko na Wema.
lakini sema tu hataki awe na kipara. Kwa sababu kwamba achana na upala, hata huo uso haufanani kabisa, yani uso mrefu kama jamani.
Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba siku hizi amekuwa common sana, anakisi hovyo hovyo tu. Watamkamata bwana tena.
Unajua Alipata kesi ya ukisi na ilikuwa ni PSK. PSK mwenyewe, alafu tena ilikuwa ile ilikuwa alafu wale alafu ya alafu wale unaona sasa walikuwa mazingira ndio yalisababisha.
Lakini ilikuwa deep sana ile. Lakini sana ni kupapasana tu.
Yaani yule unaona sasa wapo walikuwa kama vile bedi pale kitandani sijui. Alafu unaona hapo sio kwenye wao wamekaa sijui.
Wanataka kuachilia ex hawa nini?
Sasa mbona kama vile alafu unaona sasa mtoto kalegea alafu deep kisses inakuwa sio poa.
Ilikuwa ni shida. Umeweza kwamba sumejionea kwa sababu kwamba anakisi mtoto baadaye ana kwamba anakisi mtoto ambaye hana hata ndevu za kudaradara. Kudaradara ndo nini? Eti jamaa eti hana ndevu hata za kudaradara. Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nitaacha ujinga wote, lakini sio huu wa kupita kwenye nyumba yenye vioo nisiangalie, kwamba nisijiangalie. Never.
Tuna mambo.
MC Mboneke huyo. MC Mboneke ala account fake, lakini sawa sawa kwamba nitaacha ujinga wote lakini sio kupita kwenye nyumba ya kioo nisijiangalie.
Okay. Alafu akaacha kujiangalia sana na mimi ndo miongoni mwa watu.
Hivi wewe ushagawahi kufanya?
Anajua anagusa watu kitu ambacho watu wanakifanyaga wengi. Kwamba nikoje hapa nimewaka au vipi?
Sasa kwa mamaza nini jamani? Kwa sababu kwamba kwa kweli ili hata mie limenishinda. Yeah. Kwamba ikibidi nasimama kidogo. Unakumbuka vioo vya loto. So watu ni wengi ambao huo ujinga huko.
Hilo swaga ni la wengi, wengi sana. Yani mimi ni miongoni, yani unaweza kupita kusema vipi hapa, ngoja ni check kwanza, unarudi tena unajiangalia.
Nimewaka.
Niko fresh.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kwa kipi kwa mfano? Kwa sababu kwamba mimi nasubiri comment za wananzengo tu. Kwa sababu kwamba kawa okota okota siku hizi Wema Sepetu. Huyu mwingine anasema kwamba ndo alichokusudia kwa kweli kusema hiko wakati unaposti. Kwa sababu kwamba huyu wa pembeni ni mwanamke au mwanaume? Huyu mwingine anasema kwamba huyo mwanaume ni nani jamani? Sasa kwamba hakuna lolote, wewe kuwa na amani tu, ni mtu na fani wake huyo, kwamba si mtu na mpenzi wake.
Msijisikie vibaya. Hamna chochote.
Sasa kwamba akipelekwa Central atalia na nani sijui. Kwa sababu kwamba na uzuri unachangia jamani, maana nina rafiki yangu hata akisema ajiseksishe anakuwa kama anataka kukata roho hivi.
Watu wana mambo.
Hapa mwingine akaja akasema sana warudiane na Mondi tu kama vipi. Sasa kwamba mpaka lini hizi mambo jamani? Ukifikiria kupewa kwamba ukifikiriwa kupewa heshima unaanza upya tena. Acha hizi mambo kipenzi, wewe hivi ni mtu umeshakuwa bwana. Kwa sababu kwamba da, mbona kama umepaniki? Kwa sababu kwamba kwa nini lakini yuko hivi huyu? Kwamba kwa nini lakini yuko hivi huyu? Hawezi kuwa na mahusiano private ama nini?
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.